Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hakika katibu huyu mkuu wa CCM anaitwa Dr. Bashiru Ally amezungumzwa sana na vyombo vya habari katika siku za hivi karibuni kulingana na maneno kadha wa kadha ambayo ameyatoa, na pengine ameonekana anakwenda kuwa mwiba sasa kwa wale majizi walioko ndani ya CCM na hata nje ya CCM na hata kwenye serikali, kwa sababu chama chake ndicho kinachoitawala serikali kwa sasa. Huyu anaitwa Dr. Bashiru Ally, ni mhadhiri, alikuwa mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kabla ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa CCM. Anasema amekuta wizi wa kutisha ndani ya chama hicho uliofanywa na watu wenye majina makubwa, na kwamba iwapo ataamua kutaja majina yao umma utashangaa na kushindwa kuamini. Sambamba na wizi, anasema hali katika chama hicho si njema kwa sababu amekuta matatizo matatu makubwa ambayo ni itikadi, nidhamu na utegemezi. Dr. Bashiru anasema hayo wakati akijibu maswali katika mdahalo wa kumbukumbu ya miaka 19 ya Mwalimu Julius Nyerere uliopewa jina la mienendo ya uchaguzi na mustakabali wa mataifa ya Afrika uliofanyika katika ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Anasema watu hao wanaojifanya uzalendo wamepora ardhi, wameiba magari, lakini wanapozungumza majukwani wananchi wanaweza kuamini na kudhani kweli ni wazalendo. Tangu nimeingia kwenye chama changu nimekuta matatizo matatu. La kwanza ni tatizo la kutokuwa na mtazamo wa pamoja. Nini mnatakiwa kufanya? Mnabishana nyie kwa nyie. Kwa hiyo swala la kiitikadi ambalo litawapa mtazamo wa pamoja ni tatizo kubwa zaidi ndani ya CCM kuliko vyama vingine. Anasema CCM bado inasimamia misingi ya Azimio la Arusha, hivyo asiyetaka kusimamia misingi hiyo aondoke, kwa kuwa kukiwa na mtazamo wa pamoja wa kiitikadi watasimamia haki ya walio wengi. Swala la pili, vyama vyetu havina nidhamu, wanachama hawana nidhamu, hawahudhurii vikao, hawafuati kanuni na taratibu, ukisimamia wanakuwa wakali, fedha wanazitumia hovyo. Nilikuwa kwenye tume nimekuta wizi na wengine nikiwataja hapa hamtaelewa. Wanajifanya waheshimiwa lakini ni wezi. Wameiba ardhi, wameiba magari. Ukiwasikia nje wanabwatuka unaweza kuwaona ni wazalendo, kumbe ni majizi. Na kwenye vikao mkikaa hata kabla hamjafikia uamuzi yanatoka nje. Anasema vyama vyote ni tegemezi, ikiwamo CCM, havijiendeshi kwa michango na vyanzo vyake halali vya ndani. Wanachama wamegeuka kuwa watazamaji, wanaona tu wanalipwa posho, lakini hawajiulizi hizo fedha zinatoka wapi, anasema na kuongeza Dr. Bashiru. Wafukuzeni matajiri wanaotaka kuja kuleta pesa. Mimi tangu nimeingia kwenye chama changu chaguzi zote sijaomba hela ya mtu. Vyama visipojiendesha kuna hatari matajiri wakaingia na kuelekeza nini cha kufanya. Tafuteni fedha, changisheni vyama, vikianza kujitegemea vitasajili watu hata ambao ni maskini, hata walimu watagombea. Anasema anajisikia faraja kuona kigoda cha Mwalimu Nyerere kinaendeleza mijadala na hakijafa, kwa kuwa swala la mijadala lina faida nyingi, ikiwemo kubadilisha mazoezi kwenye jamii, kuishi katika mazoea mazuri, lakini pia kubuni mazoea mapya na kuyajenga. Kweli chama chetu tunakidhi kwenye mijadala. Nimeshawahi kumwambia mzee Butiku kwamba niko tayari kushiriki kwenye mijadala na wanasiasa wenzangu kwa sharti moja, kwamba sitashiriki kwenye mijadala ya kugawana vyeo. Sitashiriki mijadala wote ambao mazungumzo yake tangu asubuhi mpaka jioni mada ni mgawanyo wa vyeo, anasema Bashiru. Hii ndiyo maana ya namna ya kutengeneza nchi yetu, mijadala inayotufanya tujisaishe. Tumekosea sana katika nchi yetu, tumepotea sana katika nchi yetu, na mbaya zaidi tumeanza kuogopa kusema ukweli. Anasema hakubaliani na swala la wananchi kuingizwa hofu na watu ambao ni wezi wa mali za umma, wakwepa kodi, matapeli wa nchi walionunua mashirika ya umma na bila kuyaendeleza, mikataba ya kujilimbikizia mali pamoja na makuadi wa soko huria. Watu hawa lazima wataishi kwa hofu. Sasa wakianza kusambaza hofu zao na kuziingiza kwa wananchi, tusikubali. Hofu za wananchi ni maji safi, elimu bora, misingi ya uzalishaji mali na haki ya jasho lao. Hizo ni hofu halali, anasema Dr. Bashiru. Ameongeza kuwa zipo hofu za kuchongwa na watu ambao wana midomo mirefu na mipana wanaoingiza kwenye mitandao ya kijamii Kutisha wananchi. Sasa wakati pia mbali na hayo, Dr. Bashiru huyu katibu mkuu wa CCM ameorodhesha matatizo matatu yanayovitatiza vyama vya siasa nchini, ikiwamo chama chake kuwa ni kutokuwa na mtazamo wa pamoja, itikadi, nidhamu na utegemezi. Pamoja na hayo, Dr. Bashiru pia ameendelea kuorodhesha matatizo hayo kwa msisitizo zaidi, akisema kwamba vyama vingi vya upinzani na hata chama chake vingi vinashindwa kuendelea vizuri kutokana na kutokuwa na mtazamo wa pamoja kiitikadi, kinidhamu na tegemezi. Katika suala la kutokuwa na mtazamo wa pamoja kiitikadi, Dr. Bashiru anasema chama kinapaswa kufahamu nini wanatakiwa kufanya, si kubishana wenyewe kwa wenyewe, na hali hiyo ipo zaidi ndani ya CCM kuliko vyama vingine. Ndio maana tunasisitiza kuwa mtazamo wa pamoja wa kiitikadi. Aidha, Dr. Bashiru pia anasema nidhamu ni moja ya matatizo aliyokumbana nayo, ambapo kwa ujumla wake alisema vyama vingi havina nidhamu. Vyama vyetu havina nidhamu, kwanza hawahudhurii vikao, pia wana matumizi mabaya ya fedha, wengine ni waheshimiwa lakini pia ni wezi. Kuna mmoja siwezi kumtaja kwa jina, nilimkamata na gari la wizi nikamwambia ashuke japo ni mbunge, ninawaomba fedha za usajili zitumike vizuri, si mzigombania, anasema. Swala la tatu ambalo Dr. Bashiru anazungumzia katika mdahalo aliofanya huo ni utegemezi, ambapo anasema vyama vingi havina vyanzo vya ndani, hivyo huvifanya kuwa tegemezi. Vyama vyote ni tegemezi, haviendeshi kwa vyanzo vya fedha zao wenyewe. Wafukuzeni matajiri wanaoleta fedha kupanga safu ya madaraka. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejikomboa. Bila vyama kuendeshwa na vyanzo vya ndani, kuna hatari matajiri wakaingia na kupangia nini cha kufanya katika nchi yetu. Hiyo ni kauli ngumu, kauli nzito kabisa ya katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ally. Nini maoni yako kuhusiana na katibu huyu mkuu wa CCM? Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Nini maoni yako kuhusiana na alichokisema? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Kadhalika usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, una like, na pia unabofya ile kengele ya notification kwa habari nyingine kama hizi na nyinginezo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.